Bali sana Diamond Platnumz. Na mimi huwa napenda sana amani. Na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
mimi napenda amani. Na mimi napenda sana kumuona Diamond akiwa na amani katika maisha yake. Nilifarijika sana
Mwache, mwache boss.
nilipoona Instagram yako. Nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea kununua penseli nikuletee Alikiba.
Watu walishangaa. Huyu anasema anapenda sana na ameniletea penseli. Nataka ukweli kidogo ndugu wangu. Katika maisha kuna kupanda, katika maisha kuna kupanda. Zamani nilikuwa nafundishwa kwamba tafuta X. Sio utafute X, tafuta njia ya elimu pata X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitajibu hii swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilidhani kwanza kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwenda mbele. Umeelewa? Ni amani na kwenda mbele, lakini katika ujue kwamba before nishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza participate katika concert anayofanya kwa wakati huu, kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nia yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa. Hii penseli means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukupigia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia kuja kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Jibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Naelewa mwanaume asirudii tena. Elewesha ndugu wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi na nafurahi sana unamsupport Diamond, keep it, naomba msupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri na anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa sawa, wala hujakosea, lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukue kanuni, lakini lengo langu lilikuwa sio nifanyaje kuchukua pesa. Sawa. Asante sana. Haya, maneno nimeshajibu.